Hapa jijini Dar es Salaam, waumini wa dini ya Kikristo wameungana na wengine ulimwenguni katika kuadhimisha sikukuu ya Krismas, kuzaliwa kwa Mwokozi wao Yesu Kristo yapata miaka 2000 iliyopita. Hamisi Suleiman ametuandalia taarifa zaidi.
Jijini Dar es Salaam, waumini wa Kikristo walijitokeza katika makanisa mbalimbali kwa ajili ya ibada ya Krismas, ambapo katika kanisa la Kilutheri la KKKT usharika na Mashariki ya Pwani, askofu mkuu wa kanisa hilo Dr. Alex Malasusa akiwaasa Wakristo nchini kubadilika kwa kuishi kwa upendo na watu wote.
Sikukuu hii ya Krismas, yaani kuzaliwa kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, ni maombi yangu siku zote iendelee kuliletea taifa letu la Tanzania umoja. Kila tunaposikia habari ya kuzaliwa kwa Yesu, sisi Wakristo tusukumwe siku zote kuishi katika amani, kuishi katika kutafuta umoja, kuishi katika pendo la Mungu siku zote, kwa sababu huyu anayezaliwa, huyu tunayemwamini, yeye ni pendo.
Aidha, Dr. Malasusa amewakumbusha Wakristo kuishi kwa amani na ushirikiano na kamwe wasiwe watu wa kuvunja amani.
Ndugu zangu wa Kristo, tuwe wa upatanishi, tuwe na tabia ya upendo, tuangalie ndani yetu kama Yesu yuko pamoja nasi. Wakristo, tulinde na kuleta amani katika taifa letu, katika familia zetu, ili familia hizo ziendelee kuwa ushuhuda na watu wajue, si kwa majina, kwamba hawa tunaoishi nao jirani hapa ni Wakristo. Waone matendo yetu, waone kwamba hawa hata kwa matendo, wasishangae kwamba tunasherehekea Christmas, waone matendo yetu. Kwa matendo haya tuweze kutambulikana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.